Tumekuwa ni mchezo wa masikitiko, yaani kama vile leo tumefiwa. Unajua zaidi ya misimu minne Simba hajawahi kufungwa goli tatu kwa Mkapa, na hii ndiyo mara ya kwanza. Kwa mantiki hiyo Simba imepoteza ile umaarufu wake wa kufungwa, kwa sababu hata wakati Raja Casablanca wanakuja ambao sisi tumewahi kuwafunga wametazalishwa, bwana hawa bwana nyumbani kwao sio watu wazuri, lakini leo si hatujafukuta. Je, tunafanya nini? Sisi kama mashabiki tumekubaliana, lakini pamoja na kukubaliana tunaumia kwa sababu hatujawahi kuzoea maisha haya. Tunafanyaje? Au sisi uongozi wetu wa Simba tunausaidia vipi? Kuna wakati inabidi ifike sehemu kiongozi uwe na maamuzi magumu. Je, maamuzi magumu nini? Sisi tunarunda wachezaji kibao pale, lakini ukianza kuhesabu mchezaji mmoja mmoja na Raja kwa ubora ni vitu viwili tofauti. Je, Raja wametuma message gani kwa Tanzania? Tanzania waache mpira wa siasa siasa. Huu ni mpira, mpira hauna siasa. Maana yake Raja anakuambia Simba mpira unawekezwa pamoja na mbinu za kocha, lakini mpira unawekeza. Sisi tumeshuhudia juzi kwenye mkutano mkuu wa Simba wametupigia bajeti ya mwaka mzima ya usajili ni B1, ambavyo Raja pale kuna mchezaji mmoja namba 26 ana usajili wa B1, mchezaji mmoja mmoja. Maanake ni vitu viwili tofauti. Simba anafanyaje? Simba inabidi aingie sokoni, awe na scout ambaye ni bora, atafute wachezaji ambao ni wazuri, na Simba ifike sehemu ikubaliane na haya mambo, ifanye uamuzi ambao ni mgumu. Sisi kuna wachezaji tupo, na inafika sehemu, itafika sehemu itabidi tuamue, tuwataje kwa majina, hata pote ya mbali, hata akichukia, kwa sababu kanuni ya shabiki kote duniani, shabiki anataka haje uwanjani angalie mpira, timu yake ipate matokeo, ndio furaha ya shabiki. Kwa sababu mimi unaponiona hapa, mimi nanunua jezi, nakuja uwanjani, nalipia kadi yangu ya ushabiki au subana, sina ninachokipata chochote, ushaelewa? Lakini sisi tumetoka mbali, ujue mimi napotoka ni mbali, nimefuata timu yangu. Msemaji wa Simba Sports Ahmed Ally amehimiza watu tumekuja robo tatu uwanja umejaa, lakini wachezaji wanafanya ujinga kama ule blaza, unaweza ukalizika nao. Hakuwepo haja ya Rafael Boko kumchezesha, kumwanzisha, kwa sababu makosa yake yashaonekana toka Gine. Kocha ilikuwa inabidi afanyeje? Rafael Boko kaa nje, ingiza Baleke, kaa pale, cheza mpira. Baleke ana uwezo ambao sisi toka aje Simba ni uwezo ambao sisi tumeuona hadharani. Tunaumia kwa sababu Baleke anaanzishwa benchi, Boko anacheza. Kuna haja gani? Maana yake benchi la ufundi inafika sehemu wanashindwa kufanya kazi zao kwa makini, wanakuwa na urafiki na wachezaji, na haya ni matatizo ambayo yapo katika klabu ya Simba. Na haya matatizo yasipoondoka, haya matatizo ya kuendelea ugangania wachezaji ambao uwezo wao umeshuka, kwa sababu mchezaji unalipwa na klabu ili uitumikie klabu, lakini inapofika sehemu wewe ukashindwa kuitumikia klabu na uwezo wako umeshuka, inabidi uachwe. Ushaelewa? Tuna wachezaji rundo, wachezaji wanakuja Simba, wanatoka huko na kuwa performance nzuri, lakini anapofika Simba uwezo wake unapotea, sababu ya kimsingi haijulikani. Wachezaji ambao tunakuwa tunategemea sisi Simba kwamba ni wazuri, wanapofika Simba tu upate wanapata injury, haijulikani injury zinatoka wapi. Tunabaki ni watu wa sisi wa kulialia. Simba viongozi wetu wana kitu cha kujifikiria. Unajua mpira sio ujanja ujanja. Simba ifike sehemu wakubaliane na haya matatizo ambayo yanajitokeza kama haya. Sisi slogani yetu ilikuwa kwamba sisi tufike nusu finali, lakini leo nusu finali hata robo finali sisi hatuende, kwa sababu wewe Simba hana uwezo wa kwenda Raja Casablanca kaenda kumfunga Raja Casablanca. Ukimfunga Oroa una pointi 3, unaona mfunga Vipers nyumbani kwao na hapo una pointi ngapi? 9. Inabidi uende na pointi ngapi? 10. Mmoja utaipata kwa nani? Kwa Raja Casablanca. Hebu niambie Simba, sisi mashabiki tunaumia na inafika sehemu yani sisi tunatamani wachezaji wanashindwa kujituma, wanashindwa kupambania nembo na wanalipwa mishahara, wanalala sehemu nzuri. Yani hii Raja Casablanca saa Singida Big Stars mliochangamka. Ushaelewa? Uwezo wao kanaambia kwamba sisi tunashindwa sisi kuwafunga, tutashakamata. Kitu kingine, Juma Mgunda sisi tumeenda naye makundi. Rekodi ya Juma Mgunda na rekodi ya Pablo msimu ulioisha haikupishana ujue. Sio, unaelewa? Maana yake Simba au uongozi wa Simba haukuwa na haja ya kumleta kocha mkuu katikati ya msimu, kwa sababu Mgunda yeye alikuwa na mbinu zake.
Ushaelewa? Na alikuwa na wachezaji wake washaelewana, lakini leo wewe kocha anapokuja kwenye timu ambayo ni mpya, maana yake ana mfumo, ni mfumo yake ambao yeye anataka aingize ndani ya wachezaji, na ili tiki inaweza kaenda zaidi ya miezi 6 ya tiki, na ndiyo matatizo yanayotokea haya.
Kwa hiyo
Tunafanya nini? Simba iachane na wachezaji wabovu wabovu ambao sisi Simba tunamiliki, hatuhitaji kuwaona. Itafika sehemu sisi tutakuja na manati, tutakuja kuwapiga mawe sisi wanapanda gari hapa. Na ndiko tunakoendea. Ujinga ujinga huo kwa kusajili wachezaji ambao wako quality, na wakati Simba sisi unaambiwa una B 20 za Vunja Bei, una B 20 za Mbet, una B 20 za Mo Dewji. Hemu inakuja B ngapi? Unakuja B ngapi? Nipigie hesabu. Bado una sponsor ambao ni wadogo wadogo wako nyuma, akina Fiakelia, sijui akina CRDB, akina nani, Emirates Aluminium ni wale au bana, unashindwa kwenda kutafuta mchezaji moja moja mwenye quality. Unaenda ukompea na Raja ya Casablanca, unatoa sijui Sawado akatoka sijui kwa na miezi mingapi hajacheza, Beleka na Sawado sijui akatoka wapi. TP Mazembe unamwona ni mjinga ukupa mchezaji kwa mkopo ambaye kama anakuwa mboko na askari TP Mazembe akupe wewe. Simba ifike sehemu watafute wachezaji ambao ni bora. Sisi mashabiki tunaumia kwa sababu haya matatizo yanaanzia kwenye uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba, sisi juzi tulikuwa na Babla Gonzale. Klabu ya Simba ameongoza vizuri, lakini leo hii akajiuzuru ghafla. Utamkuta akatoka huku akaenda Yanga, akatoka huku ikapitia huku. Matokeo yake ndo haya. Hatuwezi kuendelea na wachezaji akina Rafael Boko bwana. Rafael Boko wamuage, kama ni kumpa heshima wampe heshima, kama ni Simba B au kama ni kumweka kwenye benchi la ufundi la Simba wampe heshima, lakini hataki kwenye msimu unaokuja Rafael Boko aendelee kuchezea Simba, na sio Rafael Boko, kuna wachezaji kibao sisi. Ushaelewa? Yaani hawataki kuendelea kuchezea. Yaani wanatia wingi na matumizi yanakuwa ni makubwa. Wewe niambie, ukimtoa Fili Banda, hao wazawa nani anayekupa matokeo? Wazawa atakayekupa matokeo Aishi Manula, Kapombe, Huseni Mzamiru umemaliza. Anaambia mzao mwingine ambao wako tuna wazawa zaidi wangapi? Leo hii ukiongea kama Gadiel Michael msimu mzima anacheza mechi 5, lakini inapofika wakati wa usajili wa dirisha kubwa unamwona mtu anaongezewa mkataba, anaenda kufanyia kitu. Ujinga mtupu blaza huu.
Bwana brother, tumalizie hili, unaiona wapi safari ya makundi kwa Simba Sports Club?
Abaza, kwa upande wangu mimi safari naiona ngumu sana. Naiona ngumu kutokana na performance ambayo tumeonyesha leo. Yaani mchezo wa leo ndio ulikuwa unatuonyesha njia sisi wapi tunaenda. Kwa sababu tumepoteza mchezo wa leo, safari mimi bado naiona ngumu tena sana kwa upande wangu. Hivyo yani.
Basi tena.
Yaani sio hata nisemaje baba.
Una matumaini hata chembe?
Japo mpira unadunda, wanasema mpira unadunda, matokeo yote yanaweza yakatokea. Ila yatakuwa tubadilike sana.
Ila nyinyi mnaweza kushinda ugenini bwana.
Hiyo sio kweli baza. Kwa sasa kama leo tunafunga nyumbani tunapiga mpira mwingi kama vile. Umeona? Yaani atakuwa pale, yaani atakuwa viongozi wa Simba wenyewe wajitambue. Umeona? Watu wamelinda uwanja wiki nzima, watu wanalinda wanalala ndani. Afu leo tutakuja kupigwa mpira kama vile watu wamejaa kama vile. Hii aibu babu. Hii aibu. Kweli kabisa yani. Hivyo hivyo.
Bwana Sheikh, asalamu alaykum.
Wa salaam, vipi hali ndugu?
Kwema?
Tunashukuru Mungu habari.
Bwana, mpira umeuonaje?
Mpira bwana, mimi nimeuangalia nikiwa kama mshabiki, nikiwa kama mpenzi wa Simba. Sisi ni wapenzi wa mpira, tunapenda mpira. Mimi nimetoka Tanga tokea Ijumaa, nimesafiri usiku, nimeingia kutoka Tanga, nimesafiri mimi kutoka Tanga tena nimeshinda usafari wa usiku, nimeingia hapa Ijumaa kwa ajili ya kufuata timu yangu.
Umetoka Tanga.
Napenda mapenzi ya timu yangu, lakini kinachoshangaza mimi nimeshindwa kuelewa uongozi. Alafu kitu kingine pia, kwa sababu hawa jamaa kwanza, angaa nchi walipotoka Raja Casablanca ni nchi ambayo tumejua kwa kombe la dunia walikuwa wako watu wa aina gani. Kwa hiyo kwanza inatakiwa approach ya kwanza mwalimu asome mchezo wa hawa jamaa tunacheza nao vipi, lazima tuwaheshimu. Lakini cha kushangaza nashangaa kwamba makocha wangu wameshindwa kuwaheshimu wa jamaa, kwamba lazima tuheshimu kipindi cha kwanza kwamba wanachezaje, tusifunguke. Na pia unafunguka na watu wa aina gani, viungo wako wanakaba kiasi gani mpaka ufunguke. Kwa hiyo cha msingi makocha pia wamezingua. Hasa kocha wangu mzungu, mimi nalaumu kitu kimoja kwamba kwa nini Mgunda tusingemwacha msimu huu akamaliza? Kwa sababu tunaangalia kwamba tokea tumeanza harakati za klabu bingwa msimu huu, Mgunda akafanya vizuri, ambao ni katika makocha wote ambao wamepita katika misimu mitatu minne hawajafikia rekodi ya Mgunda kuifikisha timu katika group stage. Yeye kafanya vizuri. Sasa inakuwaje leo unataka kocha mwingine na Mgunda bado anafanya vizuri, alafu katikati ya msimu mwache Mgunda amalize msimu unaokuja tuanze mambo mapya. Bado tunaangalia wachezaji ambao ndio wameingia katika kipindi hiki kwa ajili ya kusaidia timu kwenye group stage. Hakuna mchezaji ambao utakuta na uwezo tofauti na wachezaji ambao tunao. Akawa mfano kama Sawadogo, mpira anaocheza bado hana uwezo wa kufikia mpira hata Mkuda ambaye anakaa benchi. Na kitu kingine ambacho kimenuma zaidi, hata mchezaji kama leo kama Saido Kipindi cha kwanza mimi sio kocha, lakini pia muona kwamba haina haja ya kuendelea naye kwenye half time, kwa baada ya mpira half time ilikuwa atoke aingie mchezaji mwingine kwa sababu mechi imemshinda. Ni mchezaji ambaye anatusaidia kweli. Ana vitu vingi, lakini vitu vya msingi ilikuwa mpumzishe, acheze mchezaji mwingine. Alafu pia imetokea sasa mechi imeshafungwa goli moja. Unaingia kipindi cha pili, wapunguza striker, bado ingia striker mwingine mmoja. Kwa nini usicheze na double striker? Kwa hiyo yote madhaifu ya nini ya walimu? Kwa makocha yangu pia natoa lawama kwa makocha yangu. Alafu pia kwa nini Simba tunakurupuka? Yaani kwa nini hatuna utulivu? Kwa sababu timu yote inaondoka mafanikio. Mafanikio haiji kwa haraka haraka. Weka mikakati maalum kwa ajili ya miaka mitatu minne mbeleni. Nakupa mfano kama Liverpool. Liverpool sasa wanapotea. Lakini angalau misimu mitatu minne nyuma iliyopita walikuwa na uvumilivu, wakasajili wachezaji ambao ni wadogo, wachezaji wakaelewana, timu ikacheza mpaka matokeo. Imekaa miaka mingapi bila kupata ubingwa wa Uingereza? Zaidi ya miaka 20. Lakini timu ikaja ka approach, kocha kakaaminiwa, akaa na kikosi mpaka timu ikafanya vizuri. Pep Guardiola vivyo hivyo na timu nyingine hivyo. Kwani sisi tunakushinda kwa wavumilivu? Tuchukue hata wachezaji ambao ni wadogo, umri mdogo, tukae nao kwa tuwe wavumilivu. Maana shabiki tu wavumilivu. Lakini shida ya viongozi kuna ubabaishaji ambao upo. Kwa sababu hatuwaji wachezaji ambao ni sahihi. Saido katoka Yanga tunamuona. Sio mchezaji mbaya, lakini je, Saido tutakuwa naye kwa misimu mingapi? Kuna mchezaji mwingine akiumia na maana usitarajia kama atarudi kwa wakati huu kutokana na umri wake aliokuwa nao. Lazima tuangalie wachezaji ambao hata kama akiumia najua baadaye na matumaini naye. Lakini sio viongozi wa Simba wanavyofanya. Sisi tunaumia kwa sababu gani? Tunapenda timu yetu. Na mshabiki yote anataka matokeo. Kwa hiyo hakuna ubabaishaji. Kinachotakiwa viongozi, pesa imewekwa na baadhi ya wadhamini tunao. Kwa hiyo pesa zitumike kwa sehemu stahiki, sio ujanja ujanja. Kwa leo Kimba ni kwa nini kocha aje katikati ya msimu, ukocha afu mwingine hajafanya vibaya, ana rekodi nzuri. Mwache amalize msimu wake. Kwa hiyo maana kinachotokea sengine kuna kama ubabaishaji au watu fulani kuwafurahisha watu fulani. Sio kwa ajili ya kufurahisha, tunataka ushindi kwa klabu yetu. Na kama ushindi pia haupo kwa sababu kuna mikakati, pia tunaamini kwamba baada ya muda fulani tutafanya vizuri. Kwa nini tukurupuke? Angalau wachezaji ambao tumewaleta. Kuna Baleke. Baleke ukifikiria kama Baleke tuko naye, tuna mtu kama Boko ambaye tayari shakuwa ni mtu mzima. Baleke kwa atakava nafasi ya Boko. Wakati huo tayari una wachezaji ambao kina Shabalala wameshatumika muda mrefu, Kapombe ameshatumika muda mrefu. Nani inafikia kipindi cha usajili, unapita hata namba zao kwamba zipate watu husika hakuna. Kwa mfano kama Shabalala, kama Kapombe ameshatumika muda mrefu, misimu mingi ameshatumikia Simba. Kwa hiyo ifike mahali lazima nao pia wapate watu ambao ni sahihi kwa ajili ya kuwapumzisha. Ameshaingia Zale Patrick Mwenda akaingia kwenye mfumo akacheza vizuri, lakini akaja kupata injury. Akarudi kucheza Kapombe. Lakini timu hao bado hawajacheza vibaya. Ila timu katikati timu inacheza vibaya. Kwa sababu gani? Viungo wanapoteana. Ile kiungo ambao nimezoea kumuona James Kotei ameondoka Simba, Fraga ameondoka Simba, hakuna kiungo ambao nimeona kuja kukava nafasi zao. Nimeona watu wanaokuja wote ni wababaishaji. Sadio Kanouté amekuja na amecheza vizuri japokuwa sio kwa asilimia kubwa, lakini at least. Lakini bado amekuja Sawadogo. Sijaona umuhimu wa Sawadogo kusajiliwa Simba wakati bado Mkude yupo na Mkude muona leo ameingia. Alichokifanya Sawadogo kwamba bora angeanza Mkude angecheza vizuri kushona alivyocheza Sawadogo. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba kwa uongozi wangu wa Simba, cha msingi tusifanye ubabaishaji. Sisi mashabiki tunapenda mpira. Tunakuja uwanjani tunaona jezi kila kitu kinafanyika. Tunaharibu, tumetoka pesa kutoka mikoani. Tunakuja hapa tunafuata timu yetu, tunataka matokeo. Kwa hata kama matokeo huyo huyapati, lakini angalau kikosi changu kina mikakati kwa miaka inayokuja. Wewe unafurahika. Kwa sababu mpira sio matokeo tu. Unaangalia timu yangu iko aina gani, lakini hapa bado kuna ubabaishaji.
Mina
Shukrani sana sasa. Kuna jambo la kuongeza?
moja tu. Kwanza tukubali kwamba mpira sio matokeo kila siku. Hatuwezi tukawa na matokeo kila siku. Alafu wanaosema kwamba eti Mgunda apewe timu, eti yule Robertino yani kafanya makosa, hapana. Mimi nachoamini kitu kimoja, tukubali kukaa na kocha kwa muda. Sisi tuna tabia kufukuza makocha kila msimu, kila msimu tunafukuza. Angalia Yanga, wamekuwa wavumilivu. Hata kama kwingine hawaendi, lakini ligi wanafanya vizuri kwa sababu wana kocha wa kila siku. Kocha wao kashazoea timu. Sisi Simba kitu kidogo, kocha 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 kocha, mnamfukuza, analetwa mwingine. Hamna anachokifanya, muunganiko hamna kwenye timu kwa sababu kocha hajui timu. Kwa tuwe wavumilivu wana Simba. Kingine viongozi, acheni janja kwenye usajili, story nyingi. Manzoki juzi imemleta kwenye uchaguzi. Yaani kwa ajili ya urembo wao, tuangalie urembo wao. Sisi sio watoto. Yaani tunatumia akili. Kama nani sijui mwenyekiti wa Simba kama alitumia semte hiyo chance kutunani sisi, anadanganya. Usajili ulete ufanyike kwa nani inavyotakiwa. Toa pesa upate wachezaji wazuri. Asante.
Bana, niko na mwanadada hapa.